Fitness.
For this fight, it was a tough fight for me because I was so unfit. Yeah, but I wanted to give him just a play. He must finish the full round so that he can have experience. In Abeid Zugo, you are grooming a world champion. Yeah, just take him slowly, slowly up there. He will get there. You know what? I won't complain about anything because Zugo is still a youngster. I'm a veteran. I'm no longer a boxer. I'm about to quit boxing soon. So it's all right for Zugo to win on points. I don't think there is a problem. But I tested himself. No boxing. Thank you, my man. Boxing is like this in African countries. Yeah, it's like this. No, I will do it in Ibrahim. It's like this in African countries. So I don't complain with anything. So the judges, if the judges decided that Zugo won on points, so it's okay. I don't have a problem with that. I think it's fair. I don't know. You were watching. I was fighting. So you can tell me. Yeah. But for me, if the judges say Zugo won, I don't have a problem. Thank you so much. I love to be here in Tanzania. Yeah, because most of Tanzanian boxers always go to South Africa. Some of them get robbed. So I don't complain with anything now. I know that I gave Zugo a tough fight. That's what he needed to shine, to go somewhere else, to be a world champion. He needed a tough fight.
Yani kusema kweli ni furaha sana kubwa kwangu yani kwa ushindi niliopata, sababu nilipata experience kwa mtu ambaye bingwa mkubwa sana duniani, ambaye kusema kweli kwa level simwezi, niko mbali. Yeye yuko mbali, mimi niko nyuma sana. Bingwa wa taifa kupigana na bingwa wa dunia yani sio kitu kidogo. Kusema kweli jamaa ana skill sana, ana akili nyingi sana. Ila kwa sababu nilikaa na watu ambao wana elimu na wametoka nje, wametoka Marekani na wametoka South Africa, wananiambia kwamba anacheza na mtu ambaye bingwa, kwa hiyo nisikurupuke, nitumie nguvu sana, nitumie akili zaidi. Kwa hiyo nilijaribu kurelax, lakini sometimes najaribu kuforce, lakini kama ndio hivyo majaliwa ya Mungu sikufanikiwa kupata KO kwa sababu ni mtu ni mgumu kusema ukweli. Kusema ukweli kwamba Tanzania kuna watu wengi sana wanapenda kusupport vijana. Ila sisi vijana ndio hatupendani, tumeweka chuki mbele kwa sababu ndogo tu za jealousy. Lakini tukitoa jealousy tunaweza kufika mbali. Kwa mfano kama sisi tunapata opportunity ya mechi hatuwanyimi watu. Watu wanakuja kuomba fursa tunawapa fursa. Umeona? Kwa hiyo pia mapromota na watu mbalimbali wamwamini kila mtu, sababu kila mtu ana uwezo wa kuwa bingwa. Sababu hata Mayweather alishawahi kupigwa katika amacha, watu wakamdharau sana na alilia sana siku ya machozi. Akaahidi kwamba kuanzia leo sitopigwa tena. Na kwa hivyo kwenye professional kupigwa tena. Sisi nia yetu sio kucheza kimya kimya. Ujue hamna kitu kibaya katika maisha ukiishi na watu wenye hela. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia kauli moja siku moja, Abedi, kuwa na marafiki wenye hela, kwa sababu marafiki wenye hela hawanaga jealousy. Marafiki wenye hela, yani ukiwa na mfano mpo 10, katika wale 10 labda maskini ni wawili, watu wale 8 walikuwa matajiri wale hawezi kupenda kwa mwenyewe kiasi mnaomba shilingi 10 10. Wanaweza kupata kazi ya kufagia mradi na wewe usiombeombe hela. Ila tukiwa tumechanganyika marafiki maskini tupu, yani ukijaribu kwenda juu, wao wanakuwa na jealousy kwamba wewe akipanda juu atatunyanyasa. Kwa hiyo wanajaribu kurudisha nyuma, kumbe huenda wewe unapambana kwenda juu ndio unakuja kuwasaidia wote. Kwa hiyo tumeandaa mechi zaidi ya 3. Commission yenyewe ni mashahidi. Mechi zaidi ya 3 zimekufa zote international kwa sababu tuko tunazitangaza, tunaweka shadow kabla, zote zikawa zinaharibika. Hii haikuwa kimya kimya. Shadow imekaa siku 8 nyuma na watu waliona shadow, commission wanajua, ila tukutaka kutangaza mpinzani. Tutaka kuhakikisha kwamba mpinzani yuko nchini ndio tutangaze, kuogopa kutoka nini? Tunaogopa fitna ya watu ambao elimu ndogo. Umeona? Kwa sababu unanizuia mimi au unamzuia fulani au unamzuia fulani, mwisho wa siku jirani anakuja kukuzika. Kama nilivyosema mwanzo, sisi ni marehemu watarajiwa. Sisi wote ni watu wa kuzikwa tu. Kwa hiyo ifike stage mheshimu mwenzako, mpende mwenzako. Hamna anayejua kesho.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.